Kocha imekuwa ni muda mfupi, lakini mabadiliko yanaonekana ni makubwa sana.
Sasa huyu sio kocha, huyu ni sayansi ya mpira. Nyie mmekuwa mkisikia watu wakisema, wachambuzi wakisema kwamba football ni science. Football ni science. Science yenyewe ndo Pedro. Kwa hiyo huyu hahitaji muda mrefu. Anahitaji kuwa kwenye uwanja kuwaona wachezaji na kupanga vitu vyake. Na si ametuambia hata kwenye mahojiano yake, amesema ndio kwanza kama ni asilimia 25. Naendelea kujenga. Yes, ni asilimia 20. Ana wiki tatu tu hapa. Naendelea kujenga kitu changu.
Asilimia 25 FAR Rabat amekufa.
Kikisha nasemaje? Kikishafika 100%. 100%. Haya matatizo mlioyasikia ya afya ya akili
Yataongezeka.
yatakuwa makubwa maradufu.
Kama 25 iko hivi, hamchagui kiwanja. Maanake tumeona New Amani, tumeona kule mnacheza kama mko kwenu. Ikifika 100 itakuwaje?
Ndio nimesema, kocha amesema sasa hivi anachokiandaa kama ni asilimia 25. Zikifika 100%, ni muombe waziri wa afya Daktari Mchengerwa, hospitali kama Mirembe zingesogezwa pale Kariakoo Msimbazi ili tusipate shida ya kusafirisha watu. Zikifika 100 tu, matatizo ya afya ya akili maeneo ya Msimbazi yatakuwa mengi sana. Kwa hiyo hospitali ijengwe, basi isiwe kubwa, wachukue gorofa moja, floor moja tu iwekwe pale, wenye matatizo ya afya ya akili kwenye mpira wanaingizwa mule.
Lakini tunasema mpende jirani kama unavyojipenda.
Ah, mna jirani mwehu akapendwa.
Kama umesema ulikuwa kama unasema ulikuwa angani.
Jirani ashakuwa mwehu. Na nimeshangaa waandishi, kimsingi nimeshangaa sana, mmekuja hapa na hamjachukua tahadhari zozote. Hali ni mbaya ndugu zanguni. Kila mmoja atembee na kamba isipungua mita 5 6. Unaweza kukutana na mtu kumbe kashakuwa mwehu hujui.
Ya nini?
Piga kamba, toa taarifa polisi kwamba nimekutana na mtu ana shida ya afya ya akili, nimemtuliza hapa, mje mchukue mtu wenu. Wameshasema kwamba wako wengi. Sasa hii hali kwanza, mkutano umeendaje? Umeenda vizuri mkutano? Mara mia kidogo eh?
Namna ya kufunga tu ndio imewachanganya.
Nimesikia neno, nimesikia mwishoni kwamba waliambiwa tuombeni dua, wanachama wakafumba macho.
Kufunga mkutano.
Yeah.
Macho, dua ilipopigwa ile amin, viti vya mbele vyote vyeupe. Asijui Mungu ameondoka na watu wake pale, pap, hamna aliyebakia. Kwa hiyo wanachama wamebakia yatima, hawajui eh.
Wanashangaa kuna pilau.
Alafu sasa mwishoni baada ya kuitikia viti vyeupe ndo harufu ya pilau imeanza kutoka. Haya, mlango ule kule. Haya jamani.
Ila hauadiliki.
Oh. Yaani leo ndo nimethibitisha kwamba Yanga hatutaki kujifananisha na timu yote ya Tanzania.
Kabisa kabisa.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Sisi tuko mbali mno.
Kabisa.
Mkutano uliofanyika leo, hata mimi kikao changu cha posa hakikuwa vile.
Cha harusi.
Yes.
Japo tu ndoa yenyewe ndo hivyo, lakini kikao changu cha posa kilikuwa kidogo kina heshima.
Sio kosa ndio kikao hakina mambo mengi, kimenyooka.
Mambo mengi kikao anaongea tu mtu mmoja. Haya, kaa chini, nani wewe? Swali lako tukutane kwa uchaguzi leo. Mimi nishafurahi. Kwa sababu ndugu zetu wanatafuta goli na mtu akufunga goli ndio amesema kwamba yani kuna clip msema anaongea kwamba huyu toka amehusishwa na Yanga hatumuelewi.
Kaachwa Dar es Salaam.
Niliwaambia mapema watu hawa Karagabao hawaelewi. Unajua hawa sasa hivi wapo kama nazi, macho matatu hayaoni. Niliwaambia jina langu mimi naitwa ALI Kamwe, wakasema we Eliza. Haya, kiko wapi sasa? Walinijia juu na mapanga, we Eliza tu wewe. Nikasema haya, niepushe malumbano, nikaa kimya. Sasa hivi mchukueni, hatumtaki. Hatumtaki. Kaeni naye sasa. Si mnyang'ania, bakini naye sasa.
Issue ya logo ilikuwaje? Kwa sababu tuliona umetoa hiyo.
Ndio zimetumwa. Yaani sasa hivi logo ziko timu za nyumbani. Singida watachezea leo kwa sababu zishapelekwa pale TFF. Na sisi tunakwenda kuzichukua kwa mechi ya Januari, ndio zimetumwa package yote logo kupitia shirikisho, mnaenda kuzichukua pale. Kwani hamjaona? Mbona waandishi maswali mengine mna majibu mnayo? Hamjaona?
Imeziba prisoner.
Mpaka machupa. Ilikuwaje?
Yeah, kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumerudi salama, na katika yale malengo ambayo yalitupeleka Algeria hatujafanikiwa kupata pointi 3, lakini tunasema alhamdulillah tumepata pointi 1, pointi ambayo kwenye Champions League hatua ya makundi ukipata away kwenye nchi kama Algeria una kila sababu ya kujipongeza. Mazingira ya mchezo yalikuwa magumu kutoka tunawasili siku ya mchezo Mpaka tunaondoka mazingira yalikuwa magumu kwa sababu ya fakta mbalimbali. Kwanza, hali ya hewa ilikuwa ni changamoto. Tumetoka huku nyuzi joto 30, 31, unakwenda taifa ambalo nyuzi joto inakuja mpaka 3 mpaka 4. Kwa hiyo ilibidi wachezaji wa adapt kwa haraka. Tulikuwa na siku mbili tu za kuadapt hiyo hali ya hewa na kufanya mazoezi kwenda kwenye mchezo. Lakini pia mazingira, of course, sasa hivi kwa uzoefu ambao tuko nao, hii haiwezi kuwa excuse. Unapokwenda nchi za Kiarabu, wakiwa tena wametoka kupoteza mchezo wao wa kwanza, lazima mchezo wa pili kuwe na vitu vingi. Mashabiki wao ni mashabiki ambao wana demand muda wote. Iko pati moja ambayo ni pati nzuri ya mashabiki wao na iko pati nyingine ni pati mbaya. Pati ambayo sisi wa Tanzania tunatakiwa tujifunze, tusipende timu zetu kwa maneno, tusipende timu zetu kwenye mitandao ya kijamii. Tufanye kama ambavyo nchi za kaskazini zinafanya zinapokuja timu zao. Yes, Kabilio wamekula chuma 4 mechi ya kwanza, lakini ndani ya masaa matatu tiketi zimeuzwa, zimemalizika, tiketi 55,000. Sio jambo jepesi, ni jambo ambalo inabidi na sisi jamii ya mpira wa Tanzania tujifunze kwenye mapenzi haya. Lakini upande mbaya ni upande wa vurugu. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Yanga, nimeona mitandaoni wakijiapiza kwamba watalipa kisasi. Kisasi kizuri kwenye mpira kinalipwa kwenye pitch, hakilipwi kwa vurugu. Wametufanyia vurugu, lakini mambo ambayo yameshamalizika. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hapakuwa na madhara yoyote. Hakuna mtu ambaye tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika mazingira haya. Lazima mashabiki tujifunze kupenda timu zetu kwa vitendo, lakini tusijifunze kufanya vurugu pindi ambako timu zetu zinatafuta matokeo. Leo hii nani anajua, pengine umejiweka kwenye hatari ya kufungiwa, kuna adhabu klabu zinapata. Kwa hiyo ni vurugu za muda, lakini madhara yake ni makubwa. Sasa hivi CAF faini zao ni kubwa sana. Kwa hiyo tujifunze, tumeumia, lakini tujifunze kuwa wastaarabu, wavumilivu. Sisi kisasi tukakilipe kwenye pitch.
Ali
Na pengine kuna hatua yoyote ambayo mmeichukua labda kupeleka barua ya malalamiko CAF?
Basi. Sasa sisi hatua namba moja ni tunapeleka malalamiko yetu kwa msimamizi wa mchezo, general coordinator ambaye yuko pale. Lakini tukio lilikuwa linahusisha usalama, maana yake kuna security officer wa CAF yuko pale. Wao wawili plus match commissioner wametuhakikishia kwamba hilo jambo wameliona na wanalishughulikia. Kwa hiyo sisi complaint ya kwanza ni kuwasilisha kwa msimamizi wa mchezo ambaye ni general coordinator, na amesema alifanyia kazi. Hatuko hapa kuomba kwamba wafungiwe au wapigwe fine. Hayo ni mambo ya kanuni, CAF wanajua wenyewe. Tunachoomba hapa sio kwa Yanga, kwa timu zote zinapokwenda kwenye mazingira haya ya nchi za kaskazini, basi kuwe na usalama zaidi wa kulinda wachezaji, kulinda maafisa. Nyie mmeona chupa zikirushwa uwanjani, hamjaona mimi nilivyokuwa napambana kukwepa chupa huku jukwani. Wale Waarabu ni kama wamemshuhudia Jackie Chan akiwa wa karibu, walikuwa wanatupa chupa. Unajua mimi sina kelele, tupa chupa nilikuwa nazikwepa. Ushaona ile movie ya Karate Kid ile? Nilikuwa napiga chupa zinapitia namna hii. Nikawa wenyewe wamenipigia saluti, wamesema pamoja na yote lakini kile chuma mimi nimekwepa mawe Temeke, chupa ya maji.
Unajua mtoto wa Temeke.
Nimepiga vipa zikapita, lakini si jambo zuri. Kwa hiyo tumeongea na wale wasimamizi wa mchezo waweze kulifanyia kazi. Yes.
Kocha imekuwa ni muda mfupi, lakini mabadiliko yanaonekana ni makubwa sana.
Sasa huyu sio kocha. Huyu ni sayansi ya mpira. Nyie mmekuwa mkisikia watu wakisema, wachambuzi wakisema kwamba football ni science. Football ni science. Science yenyewe ndo Pedro. Kwa hiyo huyu hahitaji muda mrefu. Anahitaji kuwa kwenye uwanja kuwaona wachezaji na kupanga vitu vyake. Na si ametuambia hata kwenye mahojiano yake, amesema ndio kwanza kama ni asilimia 25. Naendelea kujenga. Yes, ni asilimia 20. Ana wiki tatu tu hapa. Naendelea kujenga kitu changu.
25% FAR Rabat amekufa.
Nasemaje? Kikishafika 100%, 100%, haya matatizo mlioyasikia ya afya ya akili
Yataongezeka.
yatakuwa makubwa maradufu.
Kama 25 iko hivi, amchagui kiwanja. Maanake tumeona New Amani, tumeona kule mnacheza kama mko kwenu. Ikifika 100 itakuwaje?
Ndio nimesema, kocha amesema sasa hivi anachokiandaa kama ni asilimia 25. Zikifika 100%, ni muombe waziri wa afya Daktari Mchengerwa, hospitali kama Mirembe zingesogezwa pale Kariakoo Msimbazi, ili tusipate shida ya kusafirisha watu. Zikifika 100 tu, matatizo ya afya ya akili maeneo ya Msimbazi yatakuwa mengi sana. Kwa hiyo hospitali ijengwe, basi isiwe kubwa, wachukue gorofa moja, floor moja tu iwekwe pale, Wenye matatizo ya afya ya akili kwenye mpira wanaingizwa mule.
Lakini tunasema mpende jirani kama unavyojipenda.
Ah, mna jirani mwehu akapendwa.
Kamwe.